Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Tunaomba tuketi kifupi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya OFM Capuchin, Askofu Mkuu Jimbo Katoliki la Dodoma, Washamu maabate mliopo, waheshimiwa sana viongozi wa serikali, Mheshimiwa RC kama amefika na viongozi waandamizi walioko chini yake. My dear brothers, the Benedictine community from the African region with whom we had a meeting this week. Wapendwa watawa wenzangu, mapadre na wanafamilia Mungu wote ambao mnashiriki ibada hii. Tumsifu Yesu Kristo. Nina heshima na furaha kubwa sana kusimama mbele yenu kwa niaba ya utawa wetu wa Abasia Ndanda ili kuwakaribisha mahali hapa kwa mara ya kwanza katika historia ya jimbo letu la Dodoma, jimbo kuu, kumshukuru Mungu, kumwabudu na kumtolea mahali hapa. Palikuwa msitu, palikuwa pori, lakini kwa maongozi ya Mungu, kwa ukarimu wa Mungu na kwa ukarimu wa watu wengi wenye mapenzi mema, tumejaliwa kibali cha kupabadilisha na kupafanya pawe makazi kwa watu, lakini pia eneo la kujifunza kwa watoto wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha wapendwa kuunganika pamoja ili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tendo hili, kwa wema wake huo wa kutuwezesha kupabadilisha mahali hapa. Na kila kitu kinaanza na Mwenyezi Mungu. Kinawezekana kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo. Na katika tukio hili la leo tunapenda kulianza pia na Mwenyezi Mungu. Kuanza kwa kuadhimisha Ekaristi Takatifu, sadaka ya Kalvari, sadaka ya msalabani, ili kwamba mahali hapa pabarikiwe, pajazwe utakaso, pajazwe baraka na wote watakaopatumia, tukianza na watoto wetu, wazazi wao, Wanajumuiya wetu wa misionari watakao kuwa hapa, wafanya kazi mbalimbali, waweze kweli kujazwa baraka, na katika yote atakayofanyika basi Mwenyezi Mungu aendelee kujulikana zaidi, kupenda zaidi, kutukuzwa zaidi, na sisi waja wake tupatiwe utakaso wa roho na wokovu. Hivi kwa maneno haya niwakaribishe wote, lakini kwa namna pekee nimkaribishe Mashamu Baba Askofu Mkuu wetu ili aweze kutuongozea ibada hii takatifu ya misa. Mhashamu Baba, karibu sana.
Wapendwa wa familia yote ya Mungu, kwa niaba yenu nyote ninapokea na kushukuru makaribisho ya Batetemu na wandugu wote wa Benediktini mahali hapa. Naomba tumshukuru Mungu na kumshangilia Mwenyezi kwa makuu. Maadamu ameshatueleza kwa nini tuko hapa, sasa ili tujiweke vizuri kuadhimisha mafumbo haya matakatifu, tujute dhambi zetu. Tusimame tu na kuungamia. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mungu Baba Mwenyezi, leo tumebariki rasmi majengo yatakayotumika na wanajumuiya ya Mtakatifu Benedikto mahali hapa, na kuomba wamiminie nguvu ya Roho Mtakatifu ili wahudumie vema parokia hii na shule hii. Na pia tutabariki majengo ya shule na eneo lote hili. Naomba bariki wote watakaosoma mahali hapa, wajifunze vema, watimize vema wajibu wao, na mwisho wa siku wawe msaada kwa familia zao na taifa la Tanzania. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Lakini wewe dumu katika ukweli ule uliofundishwa ukaukabili kabisa. Wawajua wale waliokuwa walimu wako. Wakumbuka kwamba tangu utoto wako umejua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukupatia hekima iletayo wokovu kwa njia ya imani kwa Kristo Yesu. Maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozi wa Mungu na yanafaa katika kufundishia ukweli, kuonya, kusahihisha makosa na kuwaongoza watu waishi maisha adili, ili mtu anayemtumikia Mungu awe mkamilifu na tayari kabisa kufanya kila kazi njema. Neno la Bwana.
Fadhili zako zikae nasi. Fadhili zako zikae nasi. Kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana. Kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana. Kwa neno la Bwana, neno la Bwana lina adili, na kazi yake yote huifanya kwa uaminifu. Ee Bwana, Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi. Ee Bwana, Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi. Kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana. Kama vile tulivyokungoja wewe Bwana, tulivyokungoja wewe Bwana, wewe Bwana. Kupenda haki na hukumu, kupenda haki na hukumu, imejaa akili za Bwana.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Watu wote wakiwa na mshangao mkubwa wakaanza kuambiana mahali palipoitwa ukumbi wa Sulemani, ambapo yule mtu alikuwa bado anaandamana na Petro na Yohane. Basi Petro alipowaona watu hao akawaambia, "Wananchi wa Israeli, kwa nini mnashangazwa na jambo hili? Mbona mnatukodolea macho kana kwamba ni kwa nguvu zetu au utakatifu wetu sisi wenyewe tumemfanya huyu mtu aweze kutembea? Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa babu zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu. Yeye ndiye yule yule mliyemtia mikononi mwa wakuu na kumkataa mbele ya Pilato, hata baada ya Pilato kuamua kwamba kumwacha huru. Alikuwa mtakatifu na mwema, lakini ninyi mlimkataa, mkataka mtu mwingine aliyekuwa muuaji afunguliwe. Basi mlimuua yule ambaye ni chanzo cha uzima, lakini Mungu alimfufua, na sisi ni mashahidi wa tukio hilo. Jina la Yesu na imani katika jina hilo ndivyo vilivyompa mtu huyu mnayemwona na kumfahamu. Imani kwa Yesu ndiyo iliyomponya kabisa mtu huyu kama mnavyoona nyote. Neno la Bwana.
8 aya ya 16 hadi ya 20. Wale wanafunzi 11 walikwenda Galilaya kwenye ule mlima aliowaagiza Yesu. Walipomwona wakamwabudu, ingawa wengine walikuwa na mashaka. Yesu akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nendeni basi mkawafanye watu wote wa mataifa yote. Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni. Nami nipo pamoja nanyi siku zote, na mpaka mwisho wa nyakati. Neno la Bwana.
Wapendwa wa familia ya Mungu, yote yalianza mwaka 1887 kule St. Ottilien, right? Wale wazee kule wa Benediktini walipoona inafaa kuwa na misioni Tanganyika, enzi hizo tulikuwa Tanganyika, hatujawa Tanzania bado. Kwa hiyo wakatuma vijana kuja kuanza misioni, na walipofika wamekaa Pugu kidogo pale, wakapigwa pigwa na kina Bushiri wale, historia mnaifahamu vizuri. Lakini baadaye wakaona mahali pazuri pa kwenda kufanya kazi kwa wakati ule ilikuwa hiyo kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo wakaanza kule Ndanda, baadaye Peramiho, kuweka jumuiya zao na monasteri kubwa kabisa zenye mambo mazuri kama haya mnayoyaona hapa, hospitali na hivi kusaidia watu kijamii. Baadaye wakaendelea wakafungua tena jumuiya nyingine kule Hanga na baadaye Mvimwa, Sumbawanga. Kwa hiyo tangu wakati ule miaka zaidi ya 130 kama sio na 8 wamekuwa wakizunguka pale pale tu, pale pale kusini, hawaheshimiwa. Sasa tunaweza kujiuliza, hivi kwa nini hawakwenda sehemu nyingine kama Dodoma, wakafanya mambo makubwa hivyo? Jibu analo Mwenyezi. Tunaposoma kitabu cha Ecclesiastes au Mhubiri, anasema kila kitu kina wakati wake, sura ya 3 pale, sio? Kwa hiyo wakati ukawadia mwaka jana juzi, Mwenyezi akawagusa kwa namna pekee ndugu zangu hawa wa Benediktini, wakaona kuna haja ya kupanua mbawa zao sehemu nyingine tena za Tanzania. Na katika kufikiri fikiri, Roho akawaongoza akawaambia, nendeni Dodoma. Kwa hiyo miaka juzi hapo wakaja wakapenda eneo hili, basi wakaanza kufanya vitu vyao kama mnavyoviona.
Na leo kwa namna pekee kabisa kabisa Mwenyezi Mungu mimi katika Injili anawaambia, Yesu anawapeleka mitume kwenye mlima pale. Anawatuma, anawaambia sasa nendeni bwana mkashughulikie watu wangu kiroho, mwili vile vile. Na hawa Mwenyezi Mungu kawaleta mlima huu huu wa Nzinje kama ule wa kila mahala, na nawaambia kwa nguvu zote, nendeni sasa wanangu mkaendeleze neno la Mungu mahali hapa Nzinje, pamoja na hii parokia ya Michese ambayo Mwenyezi amependa mhudumie, pamoja na shule hii. Tunafurahi sana kwamba Roho amependa hivyo na nyinyi mmelipokea, na karibuni na asanteni sana. Tuwapongeze, tuwakaribishe, tupige makofi. Katika somo la kwanza mmesikia, mmeambiwa nendeni mkawahudumie watu, mkawafundishe na kuonya ikibidi muonye, ili wawe katika mstari ya maisha anavyopenda Mwenyezi. Wapendwa sana ndugu zangu wa Benediktini, hilo nalo nalirudia kwenu. Eneo hili lilikuwa kigango tena kidogo kutoka parokiani kule St. John's, na walipata huduma mara kadhaa, lakini huduma zilikuwa za kubip kwa sababu ya uhali halisi, makasisi ndio hivyo tena. Na kwa sababu zilikuwa ni za kubip, uchangamfu wao haukuwa mkubwa kivile, na wao walikuwa na bibu hivyo hivyo. Wakipata nafasi watakuja kanisani, sawa, wasipopata haya wanakwenda wanakojua. Na hakuna aliyekuwa na muda kuwafuatilia kwa karibu kabisa kuhakikisha wanafanya yale ambayo ni muhimu kwa maisha yao, kwa mfano maisha ya sala ya familia au kwenda jumuiya. Jumuiya zilikuwepo, lakini hoi hoi nyingi kuliko hai, na hivyo. Na masuala ya sakramenti ndio hivyo tena. Wengi sana walikuwa wanaishi, wanadai wanaishi ndoa, lakini hawana ndoa iliyobarikiwa kanisani. Lakini hawajaisha, bado wapo. Semeni ukweli nyinyi, masikio yatakuwa makubwa kama tembo sasa hivi mkinidanganya. Wapo wapo. Mmesikia mababa. Kuna wengine hapa wana watoto wanalingana nao, hawajabatizwa wala kupokea komunyo. Kweli uongo? Mnasikia waheshimiwa? Kwa hiyo lile somo alilowaambia nendeni mkafundishe, na ikibidi kukaribia mkaribie, mjue kwamba ni serious. Ile la kukaribia ni more serious. Unajua kwa nini? Mnaweza kwenda kwenye familia mkakuta wanaishi wanaodai ni mume na mke, na mkataka wabariki ndoa, lakini mkakuta kwamba wazazi ndio kikwazo. Wanaanza kusema oh, hawezi kumbariki ndoa mpaka mlipe mahari. Jamani, kweli ni wazazi, sakramenti na ndoa wapi na wapi? Baba muone, mkaribie wa hivyo mpaka waje kwenye line. Tumeelewana wazee? Mungu awabarikini sana. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya majukumu ambayo nategemea, na shule hii naamini kabisa itakuwa one of the best. Sifa zenu katika swala la elimu na afya zinajulikana dunia nzima. Na wale wenye shule wengine kaeni chonjo. Hao jamaa wataovertake na kuchukua namba yenu. Hiyo speed yao si ya kawaida. Kabisa kabisa kabisa. Na kwa nafasi hiyo naomba niwapongeze sana kwa kuona hilo, kwa sababu Tanzania tumekuwa watu extreme. Kwanza elimu ilikazaniwa sana watoto wa kiume. Sana huko nyuma. Mvulana mvulana. Kama wazazi wana pesa kidogo basi hiyo iende kumsomesha mvulana. Kwa hiyo wavulana shule zikawa nyingi, wanafundishwa wavulana wavulana wavulana, wasichana wakasahaulika jumla. Jumla kabisa. Basi kukawa kuna huo mwamko wa kusema sasa jamani tukazanie wasichana. Kweli mwamko ukawa mkubwa kweli. Jenga shule za wasichana kila kona. Wavulana wakasahaulika jumla. Na tulivyo Tanzania. Yaani tunakwenda huko jumla, tukirudi huko tunakwenda jumla. Sasa nashukuru kwamba nyie mmeanza tena kuleta balance. Wavulana tena muwaone na wao wapate nafasi. Na kwa nafasi naomba niongee na wote, wazazi, Pamoja na wengine wote. Niwaombeni sana hii balance ya masomo kati ya wavulana na wasichana iende sambamba. Naomba sana sana tusitazame upande mmoja tukasahau. Hawa wasichana mnaosomesha sana mkasahau wavulana watakuja kuolewa na nani kwanza? Niwaulize nyinyi kina mama. Kwa hiyo naomba sana hilo mtulitazame na tuna balance. Once again nawashukuru sana mababa kwa kuona hilo. Twende kwenye lingine ambalo ningependa nilifafanue kidogo, kwa sababu wengi walioko hapa wamezoea kuona mapadri wa jimbo. Ndio Krisanti hapa kina Mosha. Na wanapowaona ninyi wanaona kwanza kuna tofauti ya kwanza wanayoona ni mnavyovaa, na wanajiuliza hawa jamaa vipi? Kwanza niseme tu kwamba mapadri wa jimbo wao wako chini ya askofu na jimbo mahali fulani. Alafu wao wanaweza kuhamishwa kutoka parokia moja kwenda nyingine ndani ya jimbo na hata kuombwa kwenda jimbo lingine. Pili, wanaishi ahadi mbili. Wanaishi ahadi ya utii kwa askofu, lakini pia ahadi ya useja, kwa maana kwamba hawataoa wala kujishughulisha na mambo hayo. Hayo ni mambo yanayowaongoza hawa. Na upande wa kazi basi wanafanya yote nilitaja hapa, swala zima la masakramenti, sala na hivyo. Sasa hawa ndugu zangu hawa wengine kwanza wanafanya hayo, narudia ni mambo ya sakramenti na hivi, lakini wao wanaishi nadhiri nne. Ndio nyinyi kweli Wabenediktini hawa, sio Kapuchini tuna nadhiri tatu, wao wana nne. Kwanza ni kama ile ya mapadri wa jimbo, kwa maana ya kuwa watii. Alafu ile ya pili vile vile ya usafi, kutokuwa na mke wala kujihusisha na mambo hayo. Lakini wana ile ya tatu ambayo ni ya ufukara, kwa maana ya kwamba kila kitu wanakuwa nacho kwa ujumla, kwa umoja, Na wanaishi katika jumuiya kubwa kubwa. Sababu wa jimbo likikosa padri wa pili, basi mmoja anaambiwa wewe hivyo hivyo ongoza parokia, lakini hapana, wao daima lazima wawe jumuiya, Wanaishi katika jumuiya. Kwa hiyo hiyo ya ufukara au ni muhimu kwa ajili ya kutumia mali kwa pamoja. Na ya nne, wenzetu hawa na ya udumivu, stability, udumivu, Kwamba nyumba yake kama ni ndanda ni ndanda huko mpaka labda hamishiwe mahali pengine waanze jumuiya mpya, ndio mambo yanabadilika. Hilo la kwanza, hilo tofauti leo. Tofauti ya pili ni mavazi. Brother uliyesoma somo la pili na kuomba uje. Anapendeza eh? Mavazi yao na mfunua hadharani, msijali. Do, hana kitambi huyu. Kwanza ndani wanavaa kanzu ya kawaida, kasoko, kama mpadre jimbo, ambayo asili yake ni vazi la Warumi. Warumi, Waroma wale wa zamani, ilikuwa ni vazi la kawaida la watu. Hata ukitazama filamu za zamani utaona wamevaa makanzu. Lakini baadaye walipoanza kubadili badili, kuweka mitindo mitindo na wengine wakaanza kufanya fupi, kanisa likasema hapana, ninyi watu wa kanisani mtakuwa mnavaa refu hivyo hivyo na heshima yake hivyo hivyo, na wala msijibadili badili sana. Ndio ambalo mpaka leo mnaona mapadri wa jimbo wanavaa na wao pia wanalivaa, ndio wanaanza nalo ndani hivyo, ambayo ni asili na tuseme ni vazi rasmi la mapadri na watawa wa kiume. Halafu juu yake ina scapula, inaitwa scapula hii ambayo inashuka mbele na nyuma. Lengo lake kwanza kabisa lilikuwa huyu mtawa huyu, lengo lake lilikuwa, kwa sababu baadaye nitakuja kuwaonyesha kusema karama inayoongoza ni nini, ilikuwa kuzuia unapofanya kazi ile kanzu isichafuke, sababu Wanavaa kanzu muda mrefu, ni kama apron hivi asili yake. Lakini baadaye likapata asili nyingine ya kiroho, kwa maana anatakiwa anapolivaa hili akumbuke kwamba anabeba msalaba pamoja na Kristo. Kwa hiyo linamkumbusha hilo ni yoko Kristo. Kwa hiyo ina nafasi hizo mbili. Alafu cha tatu ni hicho basi, vaa basi mwanaume. Hii inaitwa ni kama helmet. Ile kofia unaendesha bodaboda pikipiki eh? Kazi yake ni hiyo hiyo, kwa maana kwanza inamzuia kama kuna baridi asipate upepo na nini. Lakini pia inamsaidia anaposali asione vinavyopita pita huko na vikamdistract. Anakazana na sala. Kama tafakari jumla. Sio unapiga huko hawaoni kabisa. Lakini pia basi inamsaidia apate mawazo mazuri na aweze kufikiri kwa busara, asiamue haraka haraka akaharibu mambo. Asante sana. Kwa vijana wote mnataka kuwa watawa, haya, mojawapo shirika ndio hilo hapo. Nashukuru, asante brother. Nimesahau mkanda. Mkanda basi kazi yake ni kukukumbusha wewe unajua una nadhiri ya usafi wa mwili. Funga kiuno sawa sawa mwanaume. Basi hayo ndio mavazi ambayo wanavaa hawa ndugu zetu. Tofauti basi na kidogo na mapadri wa shirika. Sawa eh? Haya, turudi kwa wenzetu. Sasa haya yote yametoka wapi? Yametoka kwa mwanzilishi wao Mtakatifu Benedikto ambaye aliishi zamani sana. Amezaliwa mwaka 480. Miaka 480, sio 1480. Huko. Baadaye akaishi Roma, na akiwa Roma aliona hali si nzuri. Watu maisha yalikuwa duni sana, halafu elimu chini kabisa, na maisha ya kiroho kabisa ovyo kabisa. Akaguswa na Mungu akaenda mlimani mahali fulani. Ndio maana napenda milima hawa. Milima inaleta Mungu rahisi. Subasio. Akaenda akakaa pale kwenye pango fulani akasali peke yake. Lakini watu walipomwona wakavutiwa naye, wakamfuata kwenda kupata ushauri. Kwa hiyo polepole watu wanajileta, wanajileta, mwishoni akaunda jumuiya. Baadaye wakahamia Monte Cassino, ambako alijenga jengo kubwa na jumuiya kubwa, na pale ndio alianza kutoa basi sheria ambazo zinaongoza wajamaa hawa shirika hawa mpaka siku ya leo. Sasa katika sheria zake hizo, basi haya mambo ya mavazi ndio wakati huo ameyabuni na kuyatunga, lakini pia aliwaambia kwamba waongozwe na maneno mawili makubwa, ora et, yani wengine wote hamjui, wanajua wawili tu, ora et labora. Maana yake ora ni sala, labora ni kazi. Kwa hiyo watu wa sala na watu wa kazi, ndio mambo ambayo yanawaongoza, na ndio maana popote walipo liturujia yao safi kabisa. Hata vitabu tunasali sala hizi, wale Wakristo wa kwanza walipokea zaburi kutoka kwa Wayahudi, na hawa monaki wa mwanzo mwanzo wa Benedikto na wakapokea zile zaburi wakaziboresha. Sasa wakaongeza kwa masomo, wakaongeza kwa maandiko matakatifu na zaburi na hivyo, na kutoka hapo basi ikawa inaendelea na inaendelea mpaka breviary kama tunaifahamu leo ikakamilika. Lakini mkubwa aliyechangia sana ni baba huyu pamoja na wale wa mwanzo. Kwa hiyo kwa liturujia hawa ndio wenyewe. Hawasali kwa kubabaisha eh? Mlishawahi kuhudhuria wanavyosali? Siku moja mjitahidi mwende. Wao ni kuimba, ni kumsifu Mungu, kumshusha Mungu, utukufu wa Mungu uonekane duniani. Sawa eh? Na kwa kazi sirudii, mmeona yote yanayofanyika hapo. Si mmeona mazingira? Mmeona vitu vyao? Nilipofika hapa kwanza nikafikiri niko Mndenyi au niko wapi hapa? Hivyo hongereni sana. Jamani, tuwasifu wako vizuri, wako vizuri. Lakini kuwapigia makofi tu haitoshi. Haitoshi. Naomba sasa sisi tujifunze kitu kutoka kwao. Na nianze na vijana ambao mtakuwa mnasoma hapa na mmeshaanza kusoma hapa. Moja ya vitu ambavyo mtakatifu huyu alikazia pia ni swala la kutunza ulimi, maana kutokuongea ovyo ovyo, kutokuwa mbea, kutokuwa mwongo. Kwa naomba mjitunze sana hilo. Mkitoka hapo mwe watu ambao kweli ni wa kweli, sio tapeli tapeli. Vijana wengi mnakuwa watapeli tapeli. Sasa ninyi mwe tofauti.
Sababu na spirit ya huyu mzee. La pili, alitamani sana amani itawale popote walipo vijana wake na wenye roho yake, amani itawale. Kwa vijana nategemea amani itatawala. Na ikiwezekana tusiwe na mwalimu wa nidhamu kabisa. Sisi wenyewe tujitawale, na sio janja janja wezi wezi hivyo. Tusibiane chochote. Tuishi hizo karama za huyu mzee. Alafu watu wa sala kama wao, kwa sababu elimu bila sala, bila Mungu haiendi. Haiendi. Unahitaji vyote viwili. Mwenye elimu nzuri na anayemjali Mungu, anayeogopa Mungu, mambo yake yanakuwa mazuri sana. Anakuwa Mkristo bora na raia mwema wa Tanzania. Naombeni sana. Kwenu wananzinje pamoja na wazazi na wote mnaonisikiliza, na ninyi naomba mtazame hilo na mlione. Kwanza kabisa pendeni kuleta watoto wenu hapa. Mkizubaa walio kilomita 1000 ndio watajaza watoto hapa. Na nyinyi mpo hapo mnawatazama tu kabisa. Kwa naomba sisi wenyewe wa hapa na wa Dodoma tuwe namba moja katika kufaidi matunda ya hii shule. Sisemi wengine wasilete, waje tu, nafasi ziko, lakini sisi wenyewe tusizubae katika hilo. Wengine mnasema oh, mbona ada kubwa? Hakuna kitu rahisi duniani hapa. Chochote kizuri kinadai. Kwa hiyo kama ni ng'ombe uza, mbuzi uza, mtoto aje kusoma hapa. Tena watakuruhusu ulipe kidogo kidogo, mradi wa mwaminifu katika kufanya hilo. Lingine ambalo naomba sana tena sana kwenu. Najua baadhi yenu mnakujaga hapa, wengine mnasaidia bustani kule. Sasa kile unachojifunza hapa kakifanye na nyumbani kwako. Kama unakuja hapa, baba nakuonyesha mhogo unaoteshwa hivi kwa nafasi, mahindi tunaotesha punje moja moja kwa nafasi, tena kwenye mstari, na baada ya kuweka mbolea. Wewe unakwenda nyumbani ya kwako unafukua shimo punje 10. Ukuje. Wakati umeshafundishwa hapa. Hapana, hata mimi sikubali. Hapa iwe ni shamba darasa. Wote tunaokuja hapa hata kwa kutembea tu. Ona wamefanya nini? Migomba, kumbe naota huko. Kaotesha na wewe. Mhogo wanaotesha hivyo. Tujifunze, tujifunze, tupate elimu. Kiroho tuendelee, pamoja na mambo ya kimwili pia tuendelee. La mwisho, naomba pia mtazame mazingira hapa. Mazingira ni mazuri sana. Uumbaji, Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alimwambia akautengeneze dunia, akautawale uwe mzuri zaidi. Sasa ndugu zangu nye, ukiona mti umeota tu panga. Wewe vipi? Tafadhali sasa naomba tutunze mazingira yetu, tuoteshe na miti kuzunguka kwetu. Si unaona ile miti hapo? Wameotesha juzi, unaitazama, unaona sasa inakuja mzuri safi na kule. Naomba sasa na sisi kule nyumbani kwetu, angalau kuzunguka nyumba yetu kuwepo na miti michache ya mbao, kivuli pamoja na matunda. Basi naomba tuwakaribishe sana ndugu zangu hawa na tujifunze kwao mambo mazuri ya kiroho na kimwili. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi
Misioni hii mpya pamoja na kubariki nyumba za watawa na shule na kuomba baraka mahali hapa, tunaomba usikilize na kupokea maombi yetu.
Tutaitikia, twakuomba utusikie. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai wetu na maisha ya kila siku unayotukirimia. Tunakuomba kwa ajili ya viongozi wetu Papa Leo wa 14, maaskofu na maabate wetu na viongozi wengine wa kiroho na kijamii wanaotuongoza, wajaze hekima na ujasiri wa kukemea maovu, kutenda haki na kuongoza kanisa la watu wako katika ukweli. E Bwana. Kwa maombezi ya mwenye heri Isidori Bakanja, msimamizi wa misioni hii, tunawaombea wamisionari wote na marafiki wa Abasia ya Ndanda waliosaidia kwa sadaka zao uwepo wa shule hii. Wajazwe neema na baraka zako katika kukutumikia na kutumikia watu wako kwa upendo, haki na ukweli. E Bwana. Kwa ajili ya familia zetu zote, hasa za watoto wetu walioko mashuleni, Mungu awajalie afya njema na pia amani katika familia zilizopo katika mahangaiko na shida mbalimbali. Waangazwe katika amani ya Kristo mfufuka, waone mwanga wa ukweli. E Bwana. Bwana Mungu Mwenyezi, ulio chanzo cha ukweli na maarifa yote, tunakuomba uwajalie wale wote wanaotafuta elimu na kuishika, ili wawe kweli na ujasiri wa kusimamia ukweli huo pasipo kuogopa wala hofu. E Bwana. Tunawaombea marehemu, marafiki na wafadhili wote waliojitolea kufanikisha shughuli za kimisionari na wale wote wasio na mwombezi, ili waweze kupata kuona na kushiriki maisha mapya ya Pasaka huko mbinguni. E Bwana.
Mungu Baba Mwenyezi, wewe ndiwe chanzo cha yote yaliyo mema. Tunakuomba usikilize maombi yetu hayo machache na maombi ya wote walioko hapa, na hayo yatimize kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa radio.
Hayumo tena. Kaburini hayumo tena, amefufuka. Tufurahi sote, amefufuka.
Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni paji lako tunalokurudishia kwa shukrani, maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukisema kwa furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata macho yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo.
Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na kushukuru, na kubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani yetu.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu na ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Baba yetu Mtakatifu Benedikto mwenye heri, Pakanja msimamizi wa misioni yetu, Watatu zetu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na askofu msaidizi Wilbrod Kibozi, pamoja na maaskofu wote, Abate Christian Temu, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza.
Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake
Na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Wote walimtambua Bwana Yesu katika kumega mkate. Haleluya, haleluya, haleluya. Wafuasi walimtambua Bwana Yesu katika kumega mkate. Haleluya, haleluya, haleluya. Ilimpasa Yesu Kristo ateswe na kufufuka katika wafu siku ya tatu, na kwamba mataifa yote wakahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Wafuasi walimtambua Bwana Yesu katika kumega mkate. Haleluya, haleluya, haleluya. Wafuasi walimtambua Bwana Yesu katika kumega mkate. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana utuangalie kwa wema sisi watu wako, utufanye watu wapya kwa mafumo ya milele, tujalie tuufikie ufufuko usioharibika wa miili itakayotukuzwa. Wafuasi walimtambua Bwana Yesu katika kumega mkate. Haleluya, haleluya, haleluya. Wafuasi walimtambua Bwana Yesu katika kumega mkate. Haleluya, haleluya, haleluya.
Na amani imeandaliwa kwa ajili yetu, njoni wote tuichonge. Kwa upendo wake Yesu, kwa upendo wake Yesu, amejitoa kuwa chakula cha uzima wetu. Mwili damu yake Yesu ni uzima wa milele. Meza ya upendo na upatanisho, meza ya heri na amani, imeandaliwa kwa ajili yetu, njooni wote tuisoge. Meza ya upendo na upatanisho, meza ya heri na amani, imeandaliwa kwa ajili yetu, njooni wote tuisoge. Ndani yake Yesu Kristo zimo heri za mbinguni. Wanayo heri, wanayo heri wanaopokea mwili damu yake Yesu ni uzima wa milele. Meza ya upendo na upatanisho, meza ya heri na amani, imeandaliwa kwa ajili yetu, njooni wote tuisoge. Meza ya upendo na upatanisho, meza ya heri na amani, imeandaliwa kwa ajili yetu, njooni wote tuisoge.
Tuombe. Mungu, umeturudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu, yeye kutulisha kiroho. Tujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhila zako mpya, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Watoto mpo?
Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume na misionari. Yaani wewe acha tu, hapa kwetu imani tu, hakuna kurudi nyuma mpaka kieleweke.
Tupa baraka kuu, na baada ya baraka kuu tutajongea mbele ya jengo la utawala kwa ajili ya kubariki majengo ya shule. Kwa hiyo tungeomba wengine wote mbaki mlikokaa, tutaandamana tu mapadre, wanakwaya kama tulivyoingia, maabate na baba askofu mkuu kwenda kufanya tukio hilo pamoja na mgeni rasmi kama amefika. Baada ya hapo tutabadilisha mavazi, tutarudi hapa kuendelea na hatua ya pili. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi wakati tunamkaribisha Baba Askofu Mkuu amalizie kwa baraka, tumepata taarifa kwamba na mgeni rasmi yuko njiani, baada ya dakika 2 hivi ataingia. Kwa hiyo tukiandamana mpaka tufike pale, naye atakuwa amefanya nini? Amefika. Mgeni aje? Mgeni apone. Karibu.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa
Msaada wetu katika jina la Bwana
aliyezifanya mbingu na dunia.
Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba.